Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, sifa njema zote anastahiki Mwenyezi Mungu, Arrafi'i, mwenye kumnyanyua, man yashau, yule anayemtaka, min ibadihi, katika waja wake. Wassalatu wassalamu, na rehma na amani, ala man nasaba alhaqa, zimshukie yule ambaye aliyoinyoosha haki, wa khafadha albatila, na yule ambaye aliyeishusha batili, wa ahlahu, na akawashusha na watu wa batili, kwa maana akaipolomosha batili, wa khafadha albatila, na akaipolomosha batili, wa ahlahu, na vile vile akawapolomosha watu wa batili. Sallallahu, ashushe rehma Mwenyezi Mungu, wasallama, na ashushe amani Mwenyezi Mungu, alaihi, juu ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, wa alihi, na vile vile Mwenyezi Mungu ashushe rehma kwa jamaa zake, jamaa wa mtume wetu, wa sahbihi, na ashushe rehma Mwenyezi Mungu kwa maswahaba wa mtume wetu na maswahaba zake, kwa maana na maswahaba na wa mtume wetu, ndio maana ya wasahbihi. Wa ba'du, na baada ya utangulizi huu tuliotoka kusema, fahadha kitabun fi nahwi, hiki kitabu, fahadha kitabun, basi hiki kitabu hiki, fi nahwi, kinahusiana na nahau. Fahadha kitabun, basi hiki kitabu, fi nahwi, kinahusiana na nahau, elimu ya nahau. Raaituhu mufidan, nimekiona hichi kitabu ni chenye faida. Raaituhu, nimekiona hichi kitabu, mufidan, ni chenye faida, litalamidhati almadrasati shamsia, kwa ajili ya wanafunzi wa madrasa ya Shamsia, wa ghairiha, na wasiokuwa wanafunzi wa madrasa ya Shamsia. Hichi kitabu nimekiona ni chenye faida kwa wao wanafunzi wa madrasa Shamsia na wengine wasiokuwa madrasa Shamsia, min madarisil baladi, katika madrasa mbalimbali za miji au za mji. Ukadimu hadha alkitaba, ninakitanguliza hiki kitabu, ila asatidhati almadarisi, nakitanguliza kwa maostazi wa madrasa mbalimbali, liyukriuhu atalamiza, ili wakisomeshe hichi kitabu kuwasomesha wanafunzi. Liyukriuhu atalamiza, ili wakisomeshe hichi kitabu kuwasomesha wanafunzi. Kabla dilasatihim, kabla ya kuwasomesha kwao, matna al-Imami as-Sanhaji, kitabu matni ya Imamu Sanhaji, kabla ya kuwasomesha kwao matna al-Imami Sanhaji, matni ya Imamu as-Sanhaji, al-musamma, matni ambayo yenye kuitwa al-musamma, matni yenye kuitwa bil Ajurumia, yenye kuitwa Ajurumia. Rajian, hali ya kuwa ni mwenye kutaraji, an usadifa ladaihim, kupata mbele zao, an usadifa ladaihim, kupata mbele zao, kabula, kukubaliwa ninayoyafanya, hali ya kutaraji kupata mbele zao kukubaliwa. Wabillahi astainu, na kwa Mwenyezi Mungu tu peke yake naomba, nataka msaada. Wa alaihi atawakalu, na kwake Mungu tu nategemea. Wa as'aluhu alkabula, na ninamuomba Mwenyezi Mungu kunikubalia. Wa naf'a, na kunufaika. Wal intifaa, na kunufaisha hichi kitabu. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu, qaribun, yupo karibu mno, mujibu da'wati da'i, mwenye kujibu maombi ya mwenye kumuomba, idha da'ahu, atakapomuomba.
Allah yupo karibu zaidi na mwenye kujibu maombi. Da'wata da'i, mujibu da'wati da'i idha da'ahu, Allah ni mwenye kujibu maombi ya mwenye kumuomba, idha da'ahu, pale ambapo atakapomuomba. Ad-darsul awwalu, somo la kwanza. Ad-darsul awwalu, somo la kwanza. Somo la kwanza tutasoma kuhusiana na ibara inayosema alfi'lul madhi, kitendo cha madhi. Alfi'lul madhi, kitendo cha madhi, kwa maana kitendo cha wakati uliopita ndio kinaitwa kwa lugha ya Kiarabu alfi'lul madhi. Kwa hiyo darasa yetu hii ya kwanza tutasoma vitendo vilivyopita na aina zake katika hiyo fi'lul madhi, katika hiyo fi'lul madhi, kitendo kilichopita. Basmala hii, basmala hii, basmala, basmala, tunasema hii basmala fi'lun madhi mabniyun ala al-fathi. Basmala ni fi'lun madhi, ni kitendo kilichopita, mabniyun, kitendo hicho kimejengwa, ala al-fathi, kwa fataha. Kwa hiyo tukisema basmala, basi tujue basmala ujulisho wake au taarifu yake au definition ya basmala utaitolea maelezo kwa kusema basmala kwamba ni fi'lu madhi, kitendo cha madhi kilichopita, mabniyun ala al-fathi, kimejengwa kwa fataha. Hiyo ndiyo taarifu au definition au maana ya basmala, kitendo kilichopita, mabniyun ala al-fathi, kimejengwa kwa fataha. Shekhe akatupa mifano kwa kusema jaa. Vile vile ukisema jaa, kwa kuwa kitendo hiki mwisho wake katika amza kuna fatha, utapita kama mfano wa ulivyopita katika basmala. Ukisema jaa utasema fi'lun madhi mabniyun ala al-fathi, na tafsiri ya neno jaa maana yake amekuja. Kwa utasema fi'lun madhi mabniyun ala al-fathi utakaposema jaa. Vile vile basmala, basmala maana yake amesoma bismillahi. Kwenye basmala utaona mwisho wa lamu kuna fatha, ndio maana tukasema fi'lun madhi mabniyun ala al-fathi. Kuna kitendo chengine kinasema fahima. Fahima mwisho kwa kuwa kuna mimu, kwenye mimu kuna fatha, katika mimu tutasema hii fahima ni fi'lu madhi mabniyun ala al-fathi, kitendo cha madhi kilichopita kimejengwa kwa fataha kwa sababu mwisho wa mimu kuna fatha, na fahima maana yake amefahamu. Kitendo chengine dharaba. Dharaba kwa kuwa mwisho wa be kuna fatha, kitendo hichi tutasema ni fi'lu madhi mabniyun ala al-fathi kwa sababu mwisho kuna fatha, na maana ya dharaba amepiga, kitendo kilichopita. Kitendo chengine fataha, kataba. Kataba, kataba kwa kuwa be kuna fatha tutasema kama tulivyosema katika basmala fi'lu madhi mabniyun ala al-fathi, kitendo kilichopita kimejengwa kwa fataha kwa sababu mwisho wa be kuna fatha, kataba. Na maana ya neno kataba au kitendo kataba ina maana ya kusema kwamba ameandika. Kitendo chengine ni alima. Alima, alima. Kadhalika tutasema alima ni fi'lu madhi mabniyun ala al-fathi kwa sababu katika mim kwenye hiyo alima kuna fatha. Kwa hiyo tutasema katika irabu kama tulivyosema kwenye basmala, alima fi'lu madhi mabniyun ala al-fathi. Tunakutana kitendo kingine kinasomeka fariha, na alima tafsiri yake amejua. Alima amejua. Kitendo chengine ni fariha. Fariha kadhalika ni fi'lu madhi mabniyun ala al-fathi kwa sababu mwisho wa he kuna fatha, mwisho wa ha kuna fatha. Tasema fi'lu madhi mabniyun ala al-fathi, na maana ya fariha kwa maana amefurahi, amefurahi. Kitendo kinachofuata ni saala. Saala ni fi'lu madhi mabniyun ala al-fathi kwa kuzingatia mwisho wa lam kuna fatha, na maana ya saala kwa maana ameuliza au ameomba. Maana ya saala amemuomba Mungu au ameuliza, saala.
Kitendo kinachofuata ni taallama. Taallama bitashdidi lami. Taallama, taallama, mwisho kuna mim na mimu ina fatha. Sasa kitendo kama hiki tutasema ni fi'lu madhi mabniyun ala al-fathi, ni kitendo kilichopita kimejengwa kwa fataha, kwa sababu mwisho wa mimu kuna fatha. Kadhalika kitendo kinachofuata ni madda. Madda kadhalika, kwa kuwa mwisho kuna dali mbili zimepandana, ndio sababu ya kutiwa shadda. Na hizi dali mbili zilizopandana asili yake ni kusoma madada. Hii kwenye madda asili ni madada. Tunaona hapa dali zote mbili zinafata na mahali shahidi ni dali ya mwisho. Kwenye dali ya mwisho kuna fatha. Tusizingatie madda. Madda ni katika idgham, lakini asili ni madada. Kwa hiyo hii nayo ni fi'lu madhi mabniun ala al-fathi. Madda kwa sababu mwisho wa dali ya pili kuna fatha, dali zimepandanishwa, lakini mwisho wa dali ya pili kuna fatha, asili ni madada, ndo asili ya fili. Madda manake amevuta, labda katika usomaji amevuta madda, amevuta kisomo. Qul ya, ndo madda, amevuta, ndo maana ya madda. Kwa tunaona hapo hii ni fi'lu madhi mabniun ala al-fathi, na hiyo ndio katika maana yake. Taallama tulisema ni amejifunza. Taallama amejifunza. Maswa kadhalika kama madda, fi'lu madhi mabniun ala al-fathi, na hapo asli ni maswaswa. Maswa asli maswaswa, na hii nayo tutasema fi'lu madhi mabniun ala al-fathi kwa sababu asli ni fataha kwenye swadi ya pili ambayo ni maswaswa. Kwa hiyo ni fi'lu madhi mabniun ala al-fathi, na maswa kwa maana amefonza, mfano kafonza juice katika umlija au kufonza ni amefyonza, ndio tafsiri au ni maana ya maswa. Kadhalika kitendo kinachofuata ni takallama. Takallama vile vile tunasema fi'lu madhi mabniun ala al-fathi kwa sababu mwisho wa mim kuna fatha, na takallama tafsiri yake ni amezungumza. Takallama amezungumza. Kitendo kinachofuata ni ittakaa. Ittakaa kwa kuwa mwisho kuna amza ina fatha, tutasema ni fi'lu madhi mabniun ala al-fathi. Ittakaa kwa maana ameegemea, kuegemea kitu, ndio maana ya ittakaa, kuegemea kitu. Mfano kama mtu kakaa akaegemea kitu, ittakaa. Kwa hiyo ittakaa ni fi'lu madhi mabniun ala al-fathi kwa kuzingatia kwenye amza kuna fatha. Kadhalika kitendo kinachofuata ni istaiqadha. Istaiqadha, istaiqadha kadhalika ni fi'lu madhi mabniun ala al-fathi, sababu katika dhe kuna fatha. Istaiqadha dha. Kwa hiyo ili somo tunazingatia mwisho, kwa kuwa mwisho katika, tukizingatia kwamba hii ni fili, hiki ni kitendo kilichopita, na mwisho hali yake tukaona kuna fataha mwisho wa hilo neno, basi bila ya shaka hilo ilabu yake ndio hii tunayoipita kwamba ni fi'lu madhi mabniyun ala al-fathi. Kadhalika kuna kitendo kinachofuata kinasomeka qala. Qala. Istaiqadha manake ameamka. Istaiqadha ameamka, ni wakati uliopita huo. Kitendo kinachofuata ni qala. Qala amesema. Qala amesema. Vile vile hii ni fi'lu madhi mabniyun ala al-fathi. Asili ya hii alifu hii kwenye qala asili yake ni nini? Qawala, asili ni wau. Asili ni wau. Kwa maana hii ilikuwa inasomeka qawala. Fi'li hii ilikuwa inasomekaje? Qawala. Imewekwa hivi kwa sababu ya aina fulani ya mabadiliko, lakini asili ni qawala. Sasa hii fi'li mwisho kuna lam na lamu inafata, basi utarudisha katika irabu kama tulivyopita katika vitendo vilivyopita kusema ni fi'lu madhi mabniyun ala al-fathi, kitendo kilichopita kimejengwa kwa fataha. Kadhalika fi'li nama. Nama kadhalika tunaona mwisho kuna mim na mimu inafata, na qala tafsiri yake ni amesema. Qala amesema. Nama kadhalika mimu inafata, na kwa hiyo hii fi'li tutasema ni fi'lu madhi mabniun ala al-fathi kama tulivyosema kwenye katika qala. Kitendo kinachofuata ni ada. Ada vile vile ni fi'lu madhi mabniyun ala al-fathi, kwa kuzingatia mwisho wa dali kuna fatha. Alafu ada tafsiri yake katika maana amerudi, nama amelala, qala amesema, ada amerudi. Kitendo kinachofuata ni nala. Nala kwa kuwa kwenye lamu kuna fatha, kadhalika tutasema fi'lu madhi mabniyun ala al-fathi. Na nala maana yake amepata, amepata, amepata. Kitendo kinachofuata ni aqama. Aqama fi'lu madhi mabniyun ala al-fathi, kwa sababu mwisho wa mim katika aqama kuna fatha. Aqama tafsiri yake amefanya makazi, amefika sehemu akaweka makazi, ndiyo maana ya neno aqama. Aqama ameweka makazi, ameyafanya makazi. Kwa hiyo ni fi'lu madhi mabniyun ala al-fathi. Kwa siyaqi al-kalami mwisho kuna mim. Aara, tafsiri ya neno aara ameazima. Aara ameazima, kuazima kitu, aara. Na tunaona mwisho wa re au ra kuna fatha, ndio maana tunasema fiili hii ni fi'lu madhi mabniun ala al-fathi. Kitendo chengine ni ajaba. Ajaba katika be kuna fatha, kadhalika tutasema ni fi'lu madhi mabniun ala al-fath. Kwa kuzingatia mwisho kuna fatha, ndio utasema irabu hii tunayosoma hapa. Na maana ya neno ajaba, amejibu. Ajaba amejibu, amejibu maombi. Mfano kama hivyo, ajaba amejibu maombi. Ajaba Allahu da'wa, Allah amejibu maombi, ndio inatumika ajaba. Kitendo chengine ni arsala. Arsala mwisho kuna lam na lamu ina fatha. Kwa hiyo kama lamu ina fatha, kadhalika tutasema kama irabu zilizopita ni fi'lu madhi mabniun ala al-fathi. Arsala maana ametuma, amepeleka. Arsalallahu rasula, amemtuma Mwenyezi Mungu mjumbe. Arsala ni kutuma au kupeleka kitu, nimemtuma mtu au nimepeleka kitu fulani, kadhalika. Kwa hiyo arsala ni fi'lu madhi mabniun ala al-fathi. Kitendo chengine ni ashara. Ashara mwisho kuna ra na ra ina fatha, tutasema vile vile ni fi'lu madhi mabniun ala al-fathi. Ashara ameashiria, kutoa ishara ya kitu. Ashara ameashiria huyu mtu fulani, ni kule kuashiria ndio kunaitwa ashara. Katika kitendo cha wakati uliopita utasema ashara ameashiria, na hichi ni kitendo kilichopita. Kama tulivyopita kwenye irabu, ni kwa sababu mwisho wa re au mwisho wa ra kuna fatha. Kitendo chengine ni auqada. Auqada kwa maana amewasha. Mathalan auqada almisbah, amewasha taa, ndio auqada. Au auqada nara, au amewasha moto, ni maana ya auqada. Auqada kadhalika ni fi'lu madhi mabniun ala alfathi, kwa sababu mwisho wa dal kuna fatha. Kitendo chengine ni dhahaba. Dhahaba, dhahaba fi'lu madhi mabniun ala alfathi, kwa sababu mwisho kwenye be kuna fatha. Dhahaba maana yake ameenda, ameenda. Kitendo chengine ni akala. Akala amekula, akala amekula, na mwisho kuna fatha ya kwenye lam, tutasema ni fi'lu madhi mabniun ala alfathi. Kadhalika kitendo chengine ni shariba. Shariba, shariba tafsiri yake amekunywa, kunywa kitu chochote, maji, juice, maziwa, chochote kile amekunywa, uji amekunywa. Na shariba mwisho wa be tuna fatha tunaiona, kwa hiyo tutasema ni fi'lu madhi mabniun ala alfathi. Kitendo chengine ni saqata. Saqata, saqata ni fi'lu madhi mabniun ala alfathi, kwa sababu katika ta tunaona kuna fatha. Fi'lu madhi mabniun ala alfathi. Na saqata maana yake amedondoka, ameanguka. Saqata, ameanguka, ndio maana ya saqata. Kadhalika tuna kitendo cha mwisho ambacho kinasomeka jalasa. Jalasa, jalasa fi'lu madhi mabniun ala alfathi, kwa kuzingatia katika sin kuna fatha, na maana ya jalasa amekaa. Jalasa amekaa. Na tunaona katika vitendo hivi vyote tulivyovisoma hapa katika hili somo letu la kwanza vina dhamiri au kiwakilishi kilichobeba maana ya huwa. Huwa maana yake ni yeye.
Kwa maana vitendo vikija katika swigha au umbile la namna hii tuliolisoma hapa, ina maana kwamba vitendo hivi vyote ni vitendo ambavyo amevifanya wakati uliopita mwanaume mmoja, kwa maana ya dhamiri yake ni huwa. Huwa ina maana ya yeye mwanaume. Kwa hiyo aliyefanya vitendo hivi vyote ni yeye mwanaume, kwa sababu kuna kiwakilishi au kuna dhamiri ambayo inasomeka kwenye vitendo hivi huwa. Dhamiri ipo ndani ya hivi hivi vitendo. Haya, shekhe anamalizia kwa kusema fa i'rabu hadhihi al-af'ali kulliha, fa i'rabu hadhihi al-af'ali kulliha, basi i'rabu ya vitendo hivi vyote. Fa i'rabu hadhihi al-af'ali kulliha, basi i'rabu ya vitendo hivi vyote tulivyovisoma hivi, i'rabu yake, namna ya kuirabia kwake. I'rabu ni ile hali inayopatikana mwisho wa neno. Sasa ukiona kitendo kimekuja katika swigha au umbile ya namna kama hili, basi mwisho wa neno hilo au mwisho wa kitendo hicho utasema kairabi basmala, kama ulivyosema kwenye irabu ya basmala. Katika basmala tunakumbuka tulisema kwamba tulivyosoma kitendo kinavyosema basmala, tulisema ni fi'lu madhi mabniyun ala al-fathi, ni kitendo kilichopita kimejengwa kwa fataha. Kwa maana yake vitendo vyote hivi ulivyoviona katika mfano wetu wa somo hili la kwanza, utairabia kama ulivyoirabia kitendo cha basmala. Kama tulivyokuwa tukisoma kitendo kimoja tunaweka na irabu yake, jaa fi'lu madhi ya mabniyu ala al-fathi, kadha fi'lu madhi mabniyu ala al-fathi. Kwa hiyo vitendo vyote tunavyoviona hapa, basi irabu yake tuipite kama tulivyopita katika irabu ya basmala. Ndio shekhe maelezo haya aliyoyasema, fa i'rabu hadhihi al-af'ali kulliha, basi irabu ya vitendo hivi vyote tulivyovisoma ka i'rabi basmala, kama irabu ya basmala. Hayo ndiyo maana ya shekhe ya kuzungumza maneno haya. Kwa hiyo kila kitendo utakachokiona na ukakithibitisha kwamba hichi ni kitendo kilichopita, mwisho kina fataha, basi irabu yake utapita mfano wa irabu ya basmala. Tumemaliza somo shehe.